Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Tutakwenda kusoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 21, alafu kisha baadaye tutaruka tutasoma mstari wa 43. Biblia inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Tunaposoma mstari wa 43, Biblia inasema, naye akaisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi ni habari za Yesu Kristo ambazo yalikuwa mambo ambayo yalikuwa yanatendeka kipindi hicho wakati anahubiri Injili. Yesu alipokuwepo hapa duniani, Biblia inatuonyesha kwamba Martha alimwendea Yesu alipoona huyu ndugu yake Lazaro amekufa, akamwendea Yesu ya kwamba ungekuwepo wakati Lazaro anakufa asingeweza kufa. Yesu akamwambia huyu Lazaro hajafa bali ni atakwenda kufufuka. Kama anakamuuliza akasema, unasadiki hayo? Naye Martha akakubali, akasema ya kwamba anayasadiki yale maneno ya Yesu Kristo aliyemwambia. Anasema mtu akifa ataishi. Sio kwamba amekufa katika hali ya kimwili, lakini ataishi katika siku ile ya mwisho. Lakini pia tunaposoma ule mstari wa 43 tunaona ya kwamba Yesu anamuita Lazaro kwa sauti kuu. Maana aliposikia ya kwamba Lazaro amekufa, Yesu alifedheheka. Biblia inaonyesha kwamba alilia kwa sauti sana, akasema, Lazaro, naomba utoke huko kaburini uliko. Na alipoita hivyo, Lazaro akatoka, akasema, naomba mumvue hizo sanda, mumtoe na hicho kitambaa alichokuwa amefungwa kichwani na hiyo mikono yake ambayo ilikuwa imefungwa. Nini natamani nizungumze jioni ya leo na mtu wewe wa Masandale, mtu wa Digidigi, mtu wa mahali hapa ambaye unasikia neno hili. Yesu ambaye alikuwa anatenda miujiza wakati wa Lazaro, aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini, hata sasa yungalipo anafanya kazi kwa watumishi wake wanayemwamini na kusadiki ya kwamba anao uwezo wa kufufua, anao uwezo wa kuponya tena. Hata leo hii bado anatenda. Hata jioni ya leo yuko mahali hapa, hata sasa yuko mahali hapa kwenye viwanja vya leo. Anatamani kukutana na mtu ambaye amesema kwenye maisha yake anapitia shida na tabu nyingi. Anataka kukutana na mtu ambaye anamwendea kwa sauti ya upole, anamwendea, anatamani maisha yake yapate kubadilika. Hauwezi ukaelewa anapozungumza kitu kama hichi. Kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo vimetufunga, vimewafunga ndugu zetu, vimekufa kwenye maisha yetu, vimekuwa havifanyi kazi tena kama vilivyokuwa vinafanya kazi. Kuna vitu ambavyo wachawi wamevikamata kwenye ulimwengu wa roho, Ni wahubiri Injili, wale waliovunjika mioyo wapate kufarijiwa, wale mateka wapate kupata uhuru wao. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Jioni ya leo Mungu yuko mahali hapa. Mfalme wa ajabu yuko mahali hapa. Ni kweli, ni kwa miaka mingi watu wamekaa wakiwa wanateseka chini ya uvuli wa mauti, wanateseka na shida mbalimbali, lakini leo Yesu yupo kufufua biashara za watu, yupo kufufua maisha mapya kwa watu, anakwenda kuwafanya watu wakastawi, anakwenda kuwafanya watu wakainuka tena kwa upya, na maendeleo yanakwenda kuinuka katika mji wa Masandare na wa Digidigi.
Amina.
Haleluya. Kwa maana mfalme Yesu, Biblia inaniambia kila alipokuwa anapita katika vijiji na miji haikubaki kama ilivyo, kuna mabadiliko lilitokea. Kila alipopita alitenda yaliyo mema, alipotenda yaliyo mema hakubaki kama walivyo. Kuna badiliko lilitokea, kuna mageuzi yalitokea. Hata sasa Digidigi tunategemea Yesu mfalme, kwa maana ameingia kwenye malango na sasa anatenda kazi pamoja na sisi. Kuna jambo linakwenda kutokea lisilo kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Akamwambia ndugu yako hajafa. Alikuwa na huzuni nyingi, alikuwa na sikitiko kubwa aliposikia kwamba ndugu yake hajafa. Akalishikilia lile neno, akaliamini, akatembea nalo, akasema ni kweli Baba, ninaamini ya kwamba huyu ndugu yangu hajafa, kwa maana wewe ni Mungu unayeishi, ni Mungu wa yasiyowezekana. Yule Bwana aliyemfufua Lazaro kaburini, hata leo yuko Masandare, anafufua kila kilichokufa.
Amina.
Hata leo yuko Masandare, anainua wanyonge. Hata leo yuko Masandare, anaondoa wote wachawi, anaondoa kila kitu kilichofunga anga la Masandare katika jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti.
Amen.
Yuko mahali hapa kwa ajili ya kufungua vile vitu vyote vilivyofungwa. Watu hawaoni kama kuna maana ya kumcha Mungu aliye hai, wanajitengenezea miungu ya kwao, wanaamini majini, wanaamini mapepo. Leo Mungu wa Nazareti anakwenda kushirika madhabahu yake katika miji hii, naye ndiye peke yake atakayeabudiwa na watu wake watawekwa huru. Wapo waliofungwa na majini, wapo waliofungwa na mapepo, wapo waliofungwa na nguvu za giza. Leo jioni ya leo Bwana anakwenda kufungua kila minyororo.
Amen.
Waliosetwa na dhambi zao wanakwenda kufunguliwa. Haijalishi ni kwa muda gani, haijalishi ni kwa miaka mingapi, lakini maadamu mfalme Yesu amechagua Masandare, amechagua Digidigi kuwa miongoni mwa watu ambao anawatembelea. Hata leo Yesu ni Ebeneza, yuko mahali hapa kufungua. Hata sasa Jehova anaishi, yuko mahali hapa kwa ajili ya kuganga maisha yetu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, kilichokufa kwenye maisha yako kinakwenda kufunguliwa jioni ya leo.
Kilichokufa kwenye maisha yako kinaenda kufufuliwa jioni ya leo.
Kinafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana walikutamkia wakakwambia wewe hautoweza kuolewa, wakasema hautoweza kuendelea, wakakwambia wewe hautoweza, maisha haya wewe hauyawezi, hii duka lako hautoweza kufanikiwa. Yesu yupo mtenda miujiza ambaye anatembea hata sasa. Mtu aliyekaa kaburini siku 4 akafufuliwa. Martha anasema, Bwana, mbona ananuka? Yesu akamwambia, toa jiwe. Akaita kwa sauti kuu, Lazaro, inuka. Na Lazaro aliposikia sauti ya Yesu akainuka kutoka kule kaburini, akiwa anainuka kutoka kaburini akiwa amevaa sanda, amevingishwa na kitambaa kichwani. Akasema, mvueni hiyo sanda, mvueni pamoja na hicho kitambaa. Akapewa maisha mapya. Hata leo tunakwenda kufufuliwa. Kama kuna vitu ambavyo tuliwekewa haviwezi kupenya, katika jioni ya leo Yesu anakwenda kuvifanya vikaishi tena.
Peke yake anayestahili kuabudiwa. Hata walipotangaza katika anga wakasema mahali hapa hakutokuwa kanisa, na kutamkia jioni ya leo, huyu Yesu tunayemwabudu mahali hapa ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayeweza. Walizindika kila mahali, wakatamka maneno mengi, wakazungumza kila aina ya lugha, lakini mfalme Yesu anaweza mambo yote, na tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Pamoja na uchawi wote wa Masandare, pamoja na maneno yote waliyoyasema, katika jina la Yesu havitofanikiwa. Nasi tunapindua katika ulimwengu wa roho, tunapindua meza zao, tunapindua maneno yao, kila vilivyofukiwa, kila walioyatamka juu ya mji wa Masandare, na sasa unapinduliwa. Tunasimamisha madhabahu ya mfalme Yesu, tunasimamisha madhabahu ya ukuhani wa kifalme. Utakwenda kunena mema kwa ajili ya watu wa mahali hapa.
Amina.
Watu wamekamatwa fahamu zao, watu wamefungwa, hawaoni kama kuna haja ya kumwabudu Mungu. Wameweka mambo ya vipaumbele mambo yao. Neema ya Bwana imeshuka ili kuwaokoa, kugeuza nia zao, kugeuza nafsi ya kila mtu ambaye ana utayari wa kumwelekea yeye mfalme wa amani. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina.
Mchapie Bwana makofi na vigelegele kama unaelewa. Tutakwenda kutamka maneno ya kinabii kwenye mji wetu, ya kwamba hatasalia mganga, ya kwamba hatasalia mchawi, ya kwamba hakitasalia kinyankela, ya kwamba hatasalia mzinzi. Wote kwa Yesu, Masandare kwa Yesu, digidigi kwa Yesu. Hata akiwa nyumbani Yesu anamfuata huko huko, maana hazuiliwi na umbali. Hata kama ameroga, hata kama amewanga, Yesu wa Nazareti hatakwenda kupenya ndani ya moyo wa mtu, hatakwenda kupenya ndani ya nafsi ya mtu, hatafanya mapinduzi yasiyo ya kawaida. Rikaraba santa yamande.
Amen.
Sio wakati wa kuabudu mizimu, sio wakati wa kusujudu majini, sio wakati wa kusujudu miungu isiyozungumza. Ni wakati wa kumsujudu mfalme Yesu. Ni majira ambayo Bwana ameyafanya ili tumwabudu mfalme wa wafalme, jemedari wa vita, kiongozi wetu, Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Ndiyo maana tumemleta mahali hapa. Bado Mungu yule aliyekuwa anatenda miujiza hata sasa ametenda. Kila mapepo lazima yasalende, majini yote lazima yasalende. Mahali popote mchawi anaposikia sauti hii, lazima akiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Lazima kieleweke tu, maana Bwana amelituma neno lake ili apate kulitimiliza. Baba ametutuma kama mawakala wakiziwakilisha mbingu ili tutangaze habari njema za ujio wa Yesu Kristo. Tazama kwenye majira na nyakati tulizo nazo, watu wamepumbazwa na dunia, vitu vingi vinatokea, hawaoni kama kuna uthamani wa kutulia na kukaa na ibada mbele za Bwana. Wako tayari kusujudu miungu, wako tayari kusujudu sanamu, lakini sio kumgeukia Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini neema ya Bwana maadamu imeshuka, inatembea katikati yetu, Bwana kuna mambo anakwenda kuyafanya yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anafanya biashara, kila anapofanya biashara anaona haoni faida. Kuna mtu kila anapotamani kupenya haoni mpenyo. Kila wakati wachawi wamesimama kaskazini, mashariki na magharibi, anaona giza. Lakini jioni ya leo tunatangaza nuru imeingia, tunatangaza nuru imeingia, na giza linaondoka, na giza linaondoka. Mahali popote walivyokaa wakakaa Kuna maisha ya mtu yalifukiwa kaburini, ya kwamba huyu hatoweza, ya kwamba huyu ataishia hapa hapa. Hata watoto wa watu wa Masandale wakati mwingine wanasoma wanaishia form 4, lazima wapenye, lazima wafike masters, lazima wafike degree, lazima wafike PhD, maana Bwana ameshuka ili kukomboa elimu za watu, ameshuka ili kuinua viwango vya masomo ya watu. Shetani amewatesa vya kutosha. Haleluya, haleluya. Ni yeye peke yake mfalme wa amani. Na jioni ya leo lazima kieleweke mahali hapa. Mwambie jirani yako, kaa sawa. Leo nakwenda kupindua meza za wachawi. Leo naenda kupindua meza za washirikina. Leo nakwenda kupindua meza za waganga. Hazitokaa zinitese kwenye maisha yangu, zinapinduliwa. Wamenitesa vya kutosha, maana nilikuwa sijui kama yule Yesu aliyemfufua Lazaro hata sasa bado anatenda kazi. Anakwenda kufufua kazi ya mtu, anakwenda kufufua maisha ya mtu, anakwenda kufufua hatima ya mtu, anakwenda kufufua biashara ya mtu, anakwenda kufufua masomo ya mtu yaliyolala. Kila alipojaribu kusoma ufahamu wake umekamatwa. Leo kuna fahamu za watu zinakombolewa kufunguliwa upya. Kazi yako imekamatwa. Sisi tunapoona unatembea kwenye gari tunajua una amani, kumbe mateso yamekusonga, kumbe umekamatwa. Kila wakati unaishi hauna amani. Yupo mwanaume Yesu peke yake anaweza kuachilia amani ndani ya mtu, anaweza kuachilia afya njema ndani ya mtu. Hata kama ulienda Muhimbili, hata kama ulienda kila mahali wakakwambia ugonjwa haitowezekana, kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Alafu yeye hajali hata kipimo gani ulitumia. Alafu yeye haangalii walikwambia tatizo lako ni la muda gani, yeye hajalishi. Akiamua kukufanya, akiamua kukufinyanga, akiamua kuondoa, ni dakika moja tu. Njoo kwa Yesu, mtu wa Bwana, mahali popote unaponisikia, njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Njoo kwa Yesu ageuze hatima yako. Njoo kwa Yesu ageuze historia yako. Aliyemfufua Lazaro hata leo bado anatembea, bado anatembea, bado anatembea, bado anaishi, bado anaweza, bado anatosha. Wamekupa dawa nyingi. Ukiingia kwenye nyumba yako kunanuka dawa tupu, utafikiri wewe ndio zahanati. Njoo kwa Yesu. Yesu anaweza. Kila dawa uliyopewa haijaweza kukusaidia. Mwingine ameweka dawa za kienyeji kila mahali, hata kwenye masufuria zimejaa, lakini hazijaweza kukusaidia. Tunakwambia njoo kwa Yesu, bado umekamatwa, bado umejishikilia huko huko. Yesu anao uwezo wa kuondoa kila mateso ulionayo. Haleluya, haleluya, haleluya! Mfalme Yesu anaweza. Mfalme Baba anaweza. Ametuwezesha hata sisi. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tumesimama kwa ujasiri, maana tumemuona, maana tumeona nguvu zake zikiwa pamoja nasi. Mfalme Yesu akiunguruma, mapepo yanakimbia, mapepo yanatoroka, majini yanatapakaa, kila uchawi unaondoka, hirizi zinafunguliwa, kila kilichofichwa kinawekwa peupe, maana nuru imeingia na giza haiwezi kukaa. Ukubali ukatae, bado Yesu Kristo ni Bwana. Uokoke usiokoke, bado Yesu Kristo ni Bwana, na bado yuko enzini, anatenda kazi pamoja na wale wanaomwamini na kumtii. Haleluya, haleluya! Ni nyakati za mwisho, ni majira ya mwisho, ni nyakati ambazo zinaenda ukingoni. Mwana wa Adamu yu karibu, anarudi kuichukua kanisa lake. Hata unapokuwa nyumbani unasema mume wangu amenikataza, Kanisa lake. Hautakuwa na neno lolote la kuzungumza mbele yake. Hizo sababu unazozitoa mbele yake haziwezi zikakusaidia. Okoka, mpe Yesu maisha yako, utakuwa salama. Ukiokoka maisha yako yatabadilishwa. Hata kama walikuwa wanakuangia usiku, muda mwingine umelala, wanakuja hadi usoni wanakufanyia hivi. Neema ikishuka, hakuna cha uganga, hakuna cha uchawi, hakuna cha ilizi, hakuna cha majoka, hakuna cha majini. Mpe Yesu maisha yako. Sisi wenzako tuliokoka, wanapopita tunapolala, wakati mwingine wanakuta damu, wanakuta ni maji yamejaa, wakati mwingine wanakuta ni kimvuli, haoni mtu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wewe unachelewa. Umpe Yesu maisha yako, naye atakufanya kuwa upya. Wanakuangia, unajikuta unajigeuza, unageukia huku, bado wanaruka ruka tu pale pale kitandani chako, pamoja na kwamba ni kitanda cha 6 kwa 6, wanakufuatilia, maana hayuko Yesu kwenye kitanda cha 6 6, hayuko Yesu. Yesu hayuko, Yesu hayuko. Lazima umpokee Yesu. Hata ukilala chini, bado anakulinda, bado anakutetea, bado anakukirimia, bado anakutunza. Maadui hawezi wakakushambulia. Unakuwa na ulinzi wa kutosha, unakuwa na askari wa zamu wanalinda maisha yako. Kila unapogeuka huku, labda nigeukie ukutani, wanakufuata huko huko kichwani, wanaanza kukida, wanaanza kukuchezea. Lazima ulogwe, maana ndani yako hakuna ulinzi wa kutosha. Hata unapoweka hizi kichwani, wengine wanasema labda nikilala na Biblia, zile Biblia kubwa zile ambazo tunazijua zile ambazo zina makabalo zile, hata zile adui haogopi hizo, adui haogopi yale maji yale ambayo walikwambia yule anamwagia. Hata ukivaa msalaba unapoenda kulala haukusaidii. Msalaba pekee, Yesu akiingia ndani ya mtu utakuwa salama. Akiingia ndani yako, kila unapotamka neno na linatokea. Lakini ukivaa ile msalaba wakakwambia unyunyizie kwenye kitanda, la bado wanaingia, maana wanaona ni kama akili zako hazijakaa sawa. Wanaona kama unawachezea michezo ya kitoto, ni kama ni katuni zile tunazoangalia kwenye TV. Lakini ukimvaa Yesu, hata kabla hujatamka kuna utisho unaingia. Wanapojaribu kuingia, wanaona kama wamepotea mlango, hawezi wakaingia. Wakati mwingine wananaswa, wanapojaribu kusogea wanaona mbona hapa kama kuna umeme, kuna shoti ya umeme, kwa sababu mwanaume Yesu amekamata lile eneo, amekamata lile eneo, amelifunika, amelifunika, amelizingira na utukufu wa Bwana. Njoo kwa Yesu, tukueleze mazuri mangapi ya Yesu Kristo aliyoyatenda kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu ndiye Yesu anayeishi. Huyu ndiye Mungu mtenda miujiza. Lakini atakaotembea nao waliojikana wenyewe wakaubeba msalaba kisha wakamfuata. Njoo kwa Yesu akupe uzima, akupe amani, akupe afya, uwe salama kwenye maisha yako. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Wakati mwingine anakwambia mtoto wako haelewi shuleni, ukalete zile penseli anazozitumia au lete daftari anazozitumia, eti mganga akazifanyizie ili asiweze, lakini bado changamoto iko pale pale. Changamoto iko pale pale. Wakati mwingine ndio inazidi hata vile viwango. Angalau hata mwanzo sasa alikuwa anapata 10, 20, sasa saizi ndo anazidi kupata hata 5. Funguka ufahamu wako kae sawa. Huyo mganga unayempelekea kuku, huyo unayempelekea Na yeye anahitaji msaada wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana hata yeye bila ukombozi wa Yesu hawezi kutoboa. Pamoja na uganga wake, vibuyu havina mbingu ya kumpeleka, dawa hazina mbingu ya kumpeleka, watu wote nao watapeli hawezi wakamsaidia. Ana shida tupu, maisha yake ni tete. Kwa nini hauwezi kufunguka ufahamu kagundua? Tiwa nuru kwenye ufahamu wako, uelewe injili ninayokupa jioni ya leo. Ni ujanja ninaokupa utakao kusaidia kuanzia sasa hata milele yote, hata milele yote, hata milele yote. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Yes, kwa Yesu kuna uzima, kuna amani tele. Walio ndani ya Yesu wanajisikia amani sio ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati unachemsha madawa, kila wakati mara unafanya hivi, msaada peke yake unapatikana kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Umeweka majini ya kwamba yatanilinda usiku na mchana. Haya majini hayana msaada wote kwako, hayawezi yakakusaidia chochote. Huyu Yesu ninayemtangaza jioni ya leo, huyu Yesu ninayemsema mahali hapa, ndiye msaada pekee wa maisha ya mtu. Anaweza kageuza na kubadilisha maisha ya mtu yakawa sio maisha ya kawaida. Ukiangalia watu waliokoka, waliomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, hata wakipaka mafuta mgando bado wanang'aa. Maana kuna mafuta ya ziada ambayo mbingu zinaachilia juu yao. Kuna mafuta yasiyo ya kawaida ambayo hata wakipaka, hata wakila mlenda hawezi kujua, bado unaona wananawiri, bado wanastawi, bado wananenepa, maana Yesu amekaa ndani yao. Lakini wewe pamoja na kwamba unakula kuku ni kweli kila siku, ila kila siku unasinyaa, kila siku unasinyaa, maana ndani yako hakuna mafuta yanayokunawirisha. Unakula lakini hakuna rutuba yote inayokusaidia, umejaa mateso matupu.
Sema mama.
Pamoja na kula vizuri unakokula, lakini mateso matupu kwenye maisha yako. Njoo kwa Yesu. Hata wale waliokuja kwa Yesu wakiwa ni wazee, walipoingia kwake aliwatengeneza, akawafinyanga, akawafanya viumbe vipya. Nakwambia hata wakija mbele yako wanaanza kukuchumbia kwa upya. Unajua ni wazee waliozaliwa juzi, maana Yesu ameingia ndani yao. Wanafanyika kuwa vijana, maana wamemkubali Yesu. Haleluya, haleluya. Nikimsimamisha mtu mmoja aliyeokoka akakutajia umri wake, utakimbia, kwa sababu umri wake, na ukimwangalia jinsi alivyo, Bwana anamnawirisha kila siku inapoitwa leo. Lakini walio nje ya Yesu wanazeeka hoi tabani, hoi tabani. Kijana na miaka 27 lakini ni kama mzee mwenye miaka 50, kwa sababu amechoshwa na dunia, anavuta bangi, analewa, ndani ya pombe hakuna virutubisho vinavyojenga mwili. Kila wakati anakunywa masumu yanazidi kudhoofisha mwili wake. Hata pale kwenye chupa hawezi kusoma akaona hata madhara, maana fahamu zake zimekamatwa, ubongo wake umekamatwa. Eti anakwambia nalewa ili nipunguze mawazo. Njoo kwa Yesu mwenye kubeba mambo yote. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata yale mawazo yote Yesu anayabeba, anayapeleka Calvary, maana hiyo ndiyo kazi yake. Maana alisema yote yamekwisha. Haleluya, yote yamekwisha. Hata kama Unaweza ukanywa pombe leo ukasema napoteza mawazo, lakini bado kesho utaamka, bado lile tatizo linakuja tena kwa upya. Utakwenda utalewa, bado utaitwa tu mlevi, maana umeikataa neema. Lakini neema ya Bwana ikiendelea ndani yako, lakini uwezo wa Bwana ukiingia ndani yako, Yesu akifanya badiliko, Yesu akigeuza moyo, Yesu akigeuza fikra zako, utakuwa mtu mzuri ambaye anang'aa, anastawi. Biblia ikasema sisi tulioitwa kwa jina la Yesu tutapaa kama tai. Haleluya. Tutaruka maana tumeitwa. Sisi ni watoto wa kifalme. Sisi ni miliki ya Mungu. Sisi ni taifa takatifu. Nasikia raha sana. Sisi ni wana wa Bwana Yesu. Riporabasantayamande. Huyu ni Bwana wa Bwana, tena miujiza. Haleluya. Simama mahali pale ulipo, tukalitie jina la Bwana jioni ya leo, huku ukiandaa fedheha yako, shida yako moyoni, mwambie Bwana, naileta madhabahuni kwako. Anakugusa tena. Hakuna atakayeondoka kama alivyoingia mahali hapa. Kuna kitu kinakwenda kubadilika kwenye maisha ya mtu. Kuna mageuzi yanakwenda kutokea.
Ukinigusa itakuwa salama. Moyo wangu, gusa moyo wangu,
Naomba usogee mbele, uliyoko nyuma huko tunakusubiri wewe.
gusa moyo
Uliyeko nyuma tunakusubiri wewe, ili tumwite Mungu mahali hapa.
maisha
Bwana akageuze maisha yetu.
maisha
Bwana akafufue vile vilivyokufa kwenye maisha yetu.
gusa moyo familia yangu, watoto wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa maisha yangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu.
Nami nitakwenda kuomba na wewe jioni ya leo. Mungu mtenda miujiza atakwenda kukutokea mahali pale tulipo, maana mkono wake sio mfupi hata usiweze kugusa, masikio yake sio mazito hata yasiweze kusikia. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya watumishi wako hawa, e Bwana, ambao wamekusanyika mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya kusikiliza na kutega sikio kwa ajili ya habari zako, e Bwana, jioni ya leo. Tunakushukuru Jehova kwa ajili yao. Umekuwa nasi tangu tulipoanza mkutano mahali hapa hata sasa, e Bwana, tunawasogeza mbele zako. Umekuwa Bwana ukiponya, umekuwa ukiokoa, umekuwa ukitenda miujiza, umekuwa ukifanya mambo makuu, e Bwana, katika viwanja hivi. Yesu, hata sasa ninauliza, e Bwana, katikati yetu wapo ambao wana magonjwa, wapo ambao wanapitia shida mbalimbali, wapo ambao Bwana wanasikia maumivu ndani ya mioyo yao, wamepitia adha, wamepitia misukosuko, wamepitia tabu, wamepitia dhiki nyingi, wanatamani Bwana ukafanyike kuwa msaada kwenye maisha yao. Jehova, ninalitia jina lako sasa, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo wa kugusa, jina lenye uwezo wa kuponya, jina lenye uwezo wa kuinua.
Biashara zao zimekufa kwa sababu ya Bwana wachawi waliinuka wakatamka kinyume na maisha yao. Jioni ya leo nafungua e Bwana kila milango iliyofungwa na kwenda kuifungua, kila kilichokufa na kwenda kukifungua kwa jina Yesu. Nafufua, nafufua, nafufua katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Kila ufahamu uliofungwa, kila ubongo uliofungwa, kila nafsi iliyofungwa, kila moyo uliofungwa, kila e Bwana kilichofungwa, mikono iliyofungwa, Yesu naifungua. Hata katika yule mtu ambaye hajafika kwenye viwanja hivi, yuko nyumbani kwake, yuko ofisini kwake, yuko dukani kwake, natuma ufunguo mahali popote, natuma ufunguo Bwana, natuma operation, natuma e Bwana malaika wako Bwana wakafanye msako kila mahali. Yesu kaendelea kutembea katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo wote. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Baba, ninaomba kila mmoja aliyekuja ni mgonjwa mahali hapa, uponyaji wako ukatembee sasa, mkono wako ukatembee Bwana, mkono wako ukatembee Jehova, ukapate kumgusa, ukapate kumponya, ukapate kumwokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaapisha kila roho, kila mapepo, kila mapepo, kila nguvu za giza, kila wachawi, kila nguvu za kipepo, falme za giza, wakuu wote wa anga, mamlaka za giza, katika jina la Yesu, damu ya Yesu moto wao, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ukateketeze, ukawache huru, ukawache huru, ukawache huru, ukawache huru, ukawache huru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo wote, unastahili peke yako Mfalme. Wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa mbalimbali, unaota mandoto ya ajabu ajabu usiku, naomba upite mahali hapa Bwana akakuonekanie tena.
Nitakuwa salama, ukinigusa wewe nitakuwa salama,
Wewe ni mfalme.
ukinigusa,
Kama kuna ugonjwa, naomba upite mbele kabla hatujaenda kuomba na watumishi wa Mungu.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Tunakupa nafasi nyingine, naomba upite mbele tuombe pamoja na wewe jioni ya leo.
Tunaenda kuomba wakati huu. Wewe ambaye hujawekewa mkono, weka mkono wako kwenye kifua chako. Bwana atakugusa hapo hapo ulipo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Bwana, ninakuja mbele zako, ninamleta bibi huyu mikononi mwako e Bwana.
Mfalme mkuu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, namtoa binti huyu mahali ambapo wamemweka. Binti, kuanzia leo ninakutoa mahali wanapokutesea, mahali walipokuficha, mahali walipokuficha, ninakutoa leo.
Kila kifungo ambacho kimefunga maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kinachokamata koo lake, kinachokamata koo lake, kinachokamata koo lake, kila ulichokiweka kwenye koo lake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamuru toka kwa jina la Yesu.
Toka mahali ulipo, toka mahali unapotumika, toka makao ya giza waliokuweka, toka kwenye vitu ambavyo wamevificha ndani yako. Moto wa
Uliyekamata koo lake, uliyekamata koo lake, maumivu yoyote, vidonda vyovyote vilivyokaa kwenye koo lake, vilivyokaa kwenye koo lake, katika jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, toka na kwa mwili, kwa jina la Yesu.
pita kwenye agano, agano lolote waliofanya, pindua agano la mauti, agano la kifo, agano la kichawi.
Akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima. Naunguza kwa moto, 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 katika jina la Yesu. Wewe mateso uliyemtesa kwa muda mrefu, achilia uponyaji, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Mliyemtesa kwa muda mrefu, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakausha na nyamazisha kila maumivu yote katika jina
Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwenye tumbo lako. Bwana anaingia, anaenda kuponya, kufanya operation kwenye ulimwengu wa roho, na katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jina la Yesu, ninakutoa mahali ulipokuweka, ninakutoa mahali ulipokuweka sasa.
Nini
Bwana unakulia nena mema.
Na giza
Bwana akuponye, Bwana
unaumwa nini?
walipojificha kwenye lile giza la kipepo, lile giza la
akufungue, Bwana achilie uzima tena, akuondoe kwa upya
Unaumwa nini?
lile giza la sadaka walipotumia, na piga hiyo yote, toka ndoto mbaya,
kinyago juu ya baba huyu. Bwana akapokea uzima na mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo
Presha.
toka majini ya usiku, toka mnaojia saa 8,
Nazareti. Mungu ninakuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
toka mnaojia saa 9, toka mnaojia saa 10.
Asante Mungu wa majeshi.
tazama Baba, nakuja
Jina la Yesu
Nafungua
mbele zako,
Nazareti.
masikio yenu,
ninamleta baba huyu e Bwana, ninakwenda kunyamazisha kimya presha za kupanda na kushuka, toka kwa jina la Yesu.
nguvu mlizoweka ndani, toka kuanzia leo. Narudisha kila kitu, nanyamazisha vibuyu, nanyamazisha vibuyu vyote, nanyamazisha nguvu zenu za kipepo,
E pressure, e pressure, e pressure,
Asante
nanyamazisha mliyomwekea jini kwenye nafsi yake, majini kwenye nafsi, toka kwenye nafsi, toka jini kwenye nafsi, kwenye nafsi, toka jini kwenye nafsi, toka jini kwenye nafsi, kwenye nafsi, kifisha kifo,
e pressure, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, ninanyamazisha kimya, ninakwenda kuikemea hiyo pressure iliyoinuka ndani yako katika jina Yesu, katika jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Ewe pressure, ewe pressure, ewe pressure, ewe pressure, kwa jina Yesu ninasawazisha, ninakusawazisha, ninakusawazisha, ninasawazisha, ninasawazisha, ninasawazisha,
Kwa jina la Yesu. Ndani ya mama huyu kila
moto kwenye miguu,
ninasawazisha kwa jina Yesu.
semo mapambo ya giza yatoke kwa jina la Yesu.
Pressure ya kawaida kwa jina Yesu, kuanzia sasa, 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 hakuna pressure
kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye miguu, moto
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kila kinachofanya presha inapanda, kila kinachofanya presha inapanda, kila presha inashuka kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti, tunakwenda kuvunja kila roho zinazoinuka kwenye mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
moto, Vitu alivyolisha kwenye chakula, naagiza moto kwa jina la Yesu, naagiza moto, vitu vya njiani, magonjwa yaliyoshuka njiani, kwa jina la Yesu, kila kitu kilichotega kwenye miguu, moto utembee kwenye mikono, moto utembee kwenye nafsi, moto utembee kila mahali.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kila ndoto mbaya kwa roho kwa jina la Yesu Nazareti, Bwana kuponye kuanzia majira haya. Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Kondoo nguvu zote za mateso ziachie, ziachie, zitoboke kwa jina la Yesu.
Kama mmechukua miguu yake, nguo zake, nywele zake, vitu, picha yake, popote ilipo hiyo picha, popote ilipo hiyo picha, kwa jina la Yesu natuma moto, moto kwenye picha, mahali ilipoweka sura yake, iliposhikilia mwaka wote wa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Adui mamlaka tena ya kupaa na kushambulia maisha ya mama tena ugonjwa, yeuka, pokea, kimbia kwa jina la Yesu. Natangaza kwenye maisha yake uzima kuanzia majira haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jini uliyewekwa ndani ili uishi ndani yake, jini uliyewekwa ili utumie sura yake, ili utumie miguu yake, ili utumie viungo vyake, ili utumie sura yake, na kupiga moto wa Yesu.
Bwana kukumbuke, Bwana kuponye. Baba Mwokozi wa majeshi, kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu natangaza ulimwengu wa roho, kila maumivu, mateso yote, vifungo vya ugonjwa kwenye mwili wake, kwenye nafsi yake, rohoni mwake, Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, uweza wako ni wa ajabu.
Achia leo nakufunua, ujapojifunika kwa kila aina ya kitu, kwa kila aina ya sura ya bandia, kufunua na kufunua jini na kufunua jini.
Kila ufalme wa giza unaenda kuchomoka, inaenda kuachia vifungo vyote.
Hutasitirika kwa moto wa Yesu, hutasitirika, hutasitirika, hutasitirika.
Natamka moto akafunguliwa mama huyo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Kutambua, lazima uende, lazima uende. Moto wa Yesu unakufunua na kufunua na kufunua popote ulipoambiwa ujifiche, na kufunua kwenye nafsi yake, na kufunua popote ulipojificha.
Toa mateso, vifungo, kila giza iliyoko mbele yako kwa jina la Yesu, ukaachiliwe, ukaachiliwe, ukaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Natumia moto usio kwa kawaida, na penya mahali alipo, fuata mahali walipoficha, kwenye kaburi, kwenye jiwe, chini ya mti, chini ya mlima, moto kila mahali.
Nakutamkia uzima, nakutamkia uzima. Kila vifungo viachie, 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 afunguliwe, afunguliwe. Adui una mamlaka tena ya kumtesa, ya kumtesa, kumtumikisha.
Natuma moto, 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 moto pale kwenye nyumba anapokaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pale kwenye dari anapoweka vitu, pale kwenye kitanda, kwenye chumba, na kutambua na kutoa mahali walipokuficha kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ugonjwa, najua wewe ni roho unasikia. Kia, funguka kwa damu kondoo. Kila mahali ulipojificha, tunatuma moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunang'oa kila mapango yote ya giza, kila matamko ya adui, vifungo vyote vikaachie katika jina la Yesu.
Namkamata mwenye nguvu juu yako,
Bwana akakuponye. Pokea uzima jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
uwe na kutenga na ndoto mbaya za usiku, kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana amekuweka huru, Bwana amekufungua, Bwana amekuponya, Bwana anatenda muujiza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mwokozi wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Baba, kuanzia leo natamka uzima, natamka uzima. Kile walichomtamkia wao kwenye giza lao, nuru ya Yesu ipite kuanzia sasa, ipite ikimfungua, ipite ikimtoa mahali walipomweka, ipite ikimfungua mahali walipomficha, ipite ikimtoa mahali ambapo wamemweka gizani, Kwenye ile agano la kifo la mauti, ipite kwenye zile sura walizotengeneza za bandia, ipite kwenye ile agano wanalopitisha usiku wa manane. Kwa jina la Yesu, pepo unayekuja usiku wa manane, jini unayekuja usiku wa manane akiwa amelala, jini unayemtokea kwa njia za ajabu, na tuma moto, mwache leo, mwache leo kwa jina la Yesu. Funguka binti, funguka, funguka mahali walipokuficha na kutoa kwa damu ya Yesu, na kutoa mahali walipokuficha kuanzia leo.
Baba, Mfalme wa amani, tazama jina lako ndio ni jina lenye nguvu, jina linalofungua, jina linaloponya.
Uwe free, uwe free katika jina la Yesu.
Tazama kila magonjwa, kila uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, hauna mamlaka tena ugonjwa aina yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za adui, kila mapando ya kuzimu, chochote adui ambacho anatuma usiku wa manane, tunakikamata kwenye ulimwengu wa roho. Huo mlango tunaufunga leo. Adui hana mamlaka tena ya kukamata maisha yako, ya kuachilia magonjwa, maumivu anayoyasikia yaachie na kukimbia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nakataa hilo agano. Sema kwa damu ya Yesu. Nalikataa, nalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Neno la Bwana linasema ya kwamba
Sema tena, nalikataa
katika jina la Yesu pokea uzima katika majira haya. Uzima unatembea ndani yako sasa katika jina la Yesu.
kuanzia sasa.
Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akutetee katika jina la Yesu.
Funga macho yako.
Tunakushukuru Mungu wa majeshi kwa maana umeenda kumponya mama huyu, umeenda kuachilia uzima.
Leo natamka umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa.
Vifungo vyote vya giza havitamkamata tena.
Hizo kamba walizokutegea zimekatika, hicho kifungo kimekatika, hiyo mauti imekatika, hizo cheni zimekatika, hizo kamba zimekatika, mauti imekatika, kifo kimeondoka, kifo walichokitabiri kimekufa.
Maumivu anayoyasikia kwenye migongo, kila mahali alipojificha adui, piga hizo roho zinaachia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uzima kwenye maisha ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu pepo, toka jini uliyekaa ndani, toka nguvu ya mauti, toka nguvu ya kifo, toka, toka leo, toka, mwache.
Asante Roho, katika jina la Yesu.
Achia miguu yake uliokamata, achia kila kitu ulichoingiza kupitia miguu yake. Natuma moto kwenye miguu, natuma moto kwenye mikono, natuma moto kwenye sura yake na picha yake, naitumia kuzimu kwa jina la Yesu. Funguka binti, utoke mahali walipokuficha.
Mwokozi wa ulimwengu, tazama Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Najua Mungu unafahamu hitaji lake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, wewe ni mwaminifu. Kumbuka neno lako Bwana, ulisema ya kwamba niite nami nitakuitikia na kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Baba, tazama kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Baba, anaenda kupokea kila hitaji, maana amesimama mbele za uso wako, amesogea madhabahuni kwako ili Mungu kupokea muujiza kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nafuta kiapo cha mateso. Funguka, funguka kuanzia leo. Achilia uponyaji ufunike.
Bwana akafungue malango, Bwana akafungue malango mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Funguka kwa jina la Yesu.
Bwana ukatende.
Uwe huru.
Mungu achilia ushindi kwenye maisha yake Bwana, na haja ya moyo wake Bwana majeshi akapokea sawasawa na imani yake katika jina la Yesu.
Mama, Bwana akuguse leo. Funguka, uwe free, uwe na afya kwenye mifupa yako, uwe na afya kwenye miguu yako.
Nenda akafungue malango sasa katika jina la Yesu, akapokee jioni ya leo, akapokee, akaone muujiza ukitendeka katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na neno lako Mwokozi wa majeshi, katika jina la Yesu.
Bwana akufungue, Bwana akuweke huru. Natangaza uhuru leo kwa jina la Yesu.
Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akafungue malango, baraka zako zikufate katika jina la Yesu, na haja ya moyo wako Mungu akaitende, akaitimilize jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kushukuru Mungu wa majeshi kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, utukufu na heshima zina wewe kupitia jina la Yesu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu naweka mikono juu ya mama huyu, natamka kuanzia sasa hiyo mateso ihame na isirudi tena, isirudi tena milele. Kuanzia leo maisha yake yamegeuzwa na kubadilishwa. Naziita nyakati mpya ambazo hazijawahi kuwepo katika maisha yake. Uponyaji kamili wa Yesu kwa jina la Yesu. Mama, wewe ni mzima kuanzia leo, uwe mzima na siku zote, na furaha yako ikarudi katika jina la Yesu.